إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. أحبة وأحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم. لقد أمرنا الله سبحانه وتعالى وهثنا في آياته كثيرة ومتعددة ومتنوعة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أما عنوان خطبتنا اليوم سنتكلم الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu kama ambavyo pia napenda kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio ya kila jambo. Hakuna mafanikio isipokuwa ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ama makusudio na hutuba yetu, kichwa cha habari kinasema ad-dinu mabniyu ala al-masalih fi jalbiha wa dar'i lilqabaihi, kwamba dini imejengewa juu ya maslahi, katika kuyatafuta maslahi, katika kuyaleta maslahi, lakini pia kuzuia madhara, kuzuia uharibifu. Nayo dini inataka vitu hivyo vizuiliwe, kwamba dini ya Kiislamu imejengwa kwa kutazama maslahi, kwa kutazama manufaa, kwa kutazama natija, faida, kwamba wewe umechagua kuwa Muislamu, Je, kwenye Uislamu kuna maslahi? Je, kwenye Uislamu kuna manufaa? Je, huu Uislamu una manufaa? Au umechagua kitu ambacho hakina maslahi, kitu ambacho hakina manufaa? Na bila shaka binadamu kimaumbile yake na kinecha yake na kisheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu anahitaji kufanya mambo ambayo yana manufaa, kufanya mambo ambayo yana maslahi. Tuna maslahi makubwa mawili. Kuna maslahi ya kidunia, kuna maslahi ya kiakhera. Yani kuna maslahi katika kuitengeneza dunia yako na kuna maslahi katika kuitengeneza akhera yako. Na ndio maana tukasema adinu mabniyu ala almasalihi fi jalbiha wa dar'i lilqabaihi fa in tazahama adadu almasalihi yuqaddamu al'ala min almasalihi wa dhidduhu tazahumu almafasidi yurtakabu aladna min almafasidi, ya kwamba yanapokuja mambo yenye manufaa yamesongamana kwako wewe, basi unatakiwa uchague lile ambalo lina manufaa makubwa kuliko lingine, na kwamba muda hautoshi kuweza kuyafanya yote kwa wakati mmoja, basi itabidi uchague lile ambalo lina maslahi makubwa kwa kupisha lile lenye maslahi madogo. Manake inapogongana dunia yako na akhera yako, inatakiwa utangulize akhera yako. Manake ukitanguliza dunia yako umeikosa akhera, ina maana umekula hasara kubwa sana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hakika ya dini mbele ya Allah Subhanahu ni Uislamu. Kwa maana hunaka adiyanun kathira wa mutaaddida, kuna dini ziko nyingi sana katika dunia hii, lakini dini aliyoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Na akasema wa man yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na atakayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu haitokubaliwa, kwa maana matendo hayo atakayoyafanya kupitia mfumo wa dini ambayo hajaiweka Mungu. Kwa sababu dini ni kama kampuni. Kama hujaajiriwa kwenye kampuni hiyo, huwezi kwenda kudai mshahara mwisho wa mwezi. Kwa hiyo na dini ni mfumo ambayo kuna mifumo ya wanadamu na kuna mfumo ambao ameuweka Allah na ni mfumo sahihi ambao ni dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mtu atakayeingia kwenye Uislamu akatenda matendo ndani ya Uislamu, manake mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atakayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu basi atakula hasara, na hasara hii hautoiona hivi sasa, bali mtu huyu ataiona siku ya Kiyama. Allah anasema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa, ninyi mmeathirika sana na kuitafuta dunia yenu mpaka mnaisahau akhera yenu, na aliyakuwa akhera ndiyo ya kudumu, akhera ndiyo yenye kubaki. Leo watu huwa wanatafuta ajira za permanent, sio za temporary. Mtu akiambiwa hapa sio permanent, sio ajira ya kudumu, anakimbia hata kama kuna kheri. Leo ni vijana wangapi wamesoma madaktari wa Kiislamu, lakini hawako tayari kuacha kazi kwenye sehemu za serikali.
Wafanye kazi kwenye mfumo wa Uislamu, tuwe na hospitali za Kiislamu. Wanaona huku ajira sio ya permanent, unaweza ukafukuzwa kazi wakati wowote. Kwa hiyo wameng'ang'ania katika maajira ambazo ni za kudumu, wakaacha kwenye sehemu ambazo sio za kudumu. Lakini ujue ya kwamba na mtu ambaye anaitafuta dunia akaacha akhera yake, ujue kwamba hiyo ni temporary. Dunia ni sio kitu cha kudumu, dunia ni kitu duni, na vyote vilivyoko duniani ni vitu ambavyo ni duni, na vyote vitaondoka. Hata kama ukawa una sura nzuri itaondoka, hata kama ukawa na mali kiasi gani itaondoka, hata kama ukawa na watoto wataisha, hata ukawa na kadha wa kadha, ni tajiri mwenye pesa, zitaisha. Kwa hiyo Muislamu anachagua kitu chenye maslahi makubwa ambayo ni akhera yake, na huwezi kuifikia akhera ila kwa kuitengeneza hapa duniani. Na hapa duniani ili uitengeneze ni kufuata matendo ambayo yanatakiwa ya Uislamu, ni mtu kuusoma Uislamu wake, ni mtu kujua ibada zake za kufanya ambazo anatakiwa akizitekeleza, malipo yake anaenda kulipwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo dunia ni shamba la akhera, na shamba hili sio la kulima mpunga, shamba hili sio la kulima mahindi, shamba hili sio la kulima ndizi, shamba hili ni la kulima matendo yaliyokuwa mema, matendo ya uchamungu, matendo ya kiimani. Fabidhalika yaqulu Allahu tabaraka wa taala, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqi watawasau bisabri. Allah ameapa na zama za alasiri, kwa maana ni muda ambao wamekwenda. Wanachuoni wanazungumza mengi, lakini sio mahala pa kuzungumza. Cha msingi ni wakati. Mwenyezi Mungu ameapia kwa wakati, kwa maana wakati ni kitu muhimu katika maisha yako. Usiutumie muda wako katika mambo ya kipuuzi. Kwa hiyo anasema wal asri innal insana lafi khusri, hakika ya binadamu wote wamo kwenye hasara, illa alladhina amanu, ila tu wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema. Hawa ndio pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala akawavua kwenye grupu, akawavua katika jumla ya watu watakaoishi duniani. Wao wamekula hasara kabisa na hakuna atakayeweza kuchomoka, illa alladhina amanu, isipokuwa tu wale ambao wameamini na wakajua, kwa sababu huwezi kuamini bila kusoma, bila kujua namna ya kuamini, bila kujua nani anakuamrisha matendo ufanye, ni lazima upate elimu. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqi watawasau bisabri, na wakawa wanahusiana juu ya kuifuata haki, juu ya kuufuata Uislamu, juu ya kufuata sunna, juu ya kutekeleza ibada zilizoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha ibada za batila, na kuacha ushirikina, na kuacha matendo ya ukafiri, kufanya matendo ambayo hayafai. Wao wakawa wanahusiana kushikamana na njia iliyokuwa sahihi, wanaamrisha yaliyo mema, wanakataza yaliyo maovu. Watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri, kwa sababu dini hii bila subira huwezi kudumu, huwezi kudumu. Kwa hiyo ni lazima wahusiane kusubiri katika haki, kwani haki ni chungu, haki inaumiza. Kwa hiyo inahitaji mtu awe mvumilivu, mtu anatakiwa awe na subira. Kwa hiyo ni jukumu la wote kuhusiana katika subira. Ndugu yangu Muislamu, adinu mabniyu ala almasalih, dini imejengwa kwa misingi ya maslahi. Ukiona jambo Mwenyezi Mungu ameamrisha, ujue jambo hilo lina maslahi. Ukiona jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha, ujue jambo hilo Mungu analipenda.
Na ukiona jambo Mwenyezi Mungu amelikataza, ujue jambo hilo halina maslahi. Na ukiona jambo Mwenyezi Mungu amelikataza, ameliharamisha, ujue jambo hilo lina madhara, ni ufisadi. Na ikiwa jambo nalifanya Mwenyezi Mungu halipendi, ujue na anayelifanya pia Mungu hampendi. Ukifanya jambo ambalo Mungu ameliamrisha na analipenda, ujue na wewe pia Mwenyezi Mungu atakupenda, kwa sababu unafanya lile ambalo Mungu analipenda. Maslahi, watu wengi tukitaja neno maslahi wanafikiria maslahi ya kidunia. Wanasahau ya kwamba katika dunia kuna maslahi na katika kuitafuta akhera yako kuna maslahi. Ili uweze kufaulu katika akhera yako ni lazima utekeleze amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo ambazo zina maslahi na akhera yako. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema, laisa al-aqilu alladhi ya'lamu al-khaira min ash-sharri, sio mtu mwenye akili yule ambaye anajua kheri kutokana na shari. Mtu ambaye anajua hii ni tauhidi na hii ni shirki, hii ni bid'a na hii ni sunna, hii ni halali na hii ni haramu, hii ni kadha na hii ni kadha, huyu si mtu mwenye akili. Huyu haijatosha kuwa ni mtu mwenye akili. Laisa al-aqilu alladhi ya'lamu al-khaira min ash-sharri, sio mwenye akili mtu ambaye anajua kheri, jema, maslahi kutokana na madhara, kutokana na uharibifu, kutokana na kadha. Akasema huyu sio mwenye akili. Innama al-aqilu alladhi ya'lamu khaira al-khairaini wa sharra sharraini. Akasema mtu mwenye akili ni yule ambaye anajua kheri mbili zinapokuja wakati mmoja, akajua ipi ndio kheri zaidi kuliko nyingine, na akaifanya ile kheri kubwa akaiacha kheri ndogo. Huyu ndio mtu mwenye akili. Akasema na ambapo vinapokuja vitu viwili vyote ni madhara, vyote vinakudhuru, lakini moja dhara ni kubwa, moja ni dogo, basi fanya dhara dogo kukwepa dhara kubwa. Kwa mfano wa karibu, ili uweze kunielewa na kwa mengine katika maisha, kwamba inapokuwa unataka kuswali ni swala ya faradhi na swala ya sunna, muda hautoshi au swala imekimiwa, inatakiwa kusimama kuswali swala ya faradhi, wewe hujaswali tahiyatul masjidi, hujaswali sunna ya kablia, ukasema wacha mimi niswali sunna kwanza, alafu nitakuja kuswali swala ya faradhi. Huyu mtu si mwenye akili. Kuswali sunna ina maslahi, lakini maslahi ya sunna na faradhi, maslahi ya faradhi ni makubwa, manufaa ya swala ya faradhi ni makubwa kuliko ya sunna ya kablia. Mtu anaweza akawa anasimama usiku wa qiyamu laili, lakini anakuja kuswali swala ya alfajiri, jua limechomoza saa 2. Umeswali sunna, umetekeleza sunna vizuri, lakini ukaiacha faradhi, ukaipuuza faradhi. Huyu mtu si mwenye akili. Na hata wakati mwingine zinakuja faradhi mbili, unatakiwa uchague faradhi ambayo ni aujabu, ni ya wajibu zaidi, au ni faradhi zaidi kuliko nyingine. Unatakiwa kuswalia maiti na wewe hujaswali swala yako, na ukienda kuswalia maiti swala ya faradhi kwako imekupita. Unatakiwa uachane na kuswalia maiti, uswali swala yako ya faradhi. Leo kuna baadhi ya watu Wanahudhuria kuswalia maiti sana, lakini swala tano wao hawaswali. Haiwezekani kwa mtu mwenye akili akatanguliza faradhu kifaya ambayo inaweza ikafanywa na watu wengine na usipate dhambi, lakini hii ni faradhu aini, inakuhusu wewe mwenyewe, ni lazima uswali, na usiposwali utaadhibiwa. Shekhe anasema si mtu mwenye akili zinapokuja mambo yenye maslahi mawili akatanguliza lenye maslahi madogo akaacha lenye maslahi makubwa. Mtu mwenye akili lazima aangalie wakati huu haya mambo yamekuja ni mawili, natakiwa niangalie lipi lenye maslahi makubwa nilitende, niache lile ambalo lenye maslahi madogo, kwa sababu muda hautoshi. Leo unakuta nyumbani mtoto analazimishwa kufanya homework lakini haswali. Yaani unaona mtoto kufanya homework nyumbani ni jambo la lazima sana, na asipofanya unamtandika, unamchapa, lakini hujawahi kutoa adhabu kwa mtoto kuacha kutanguliza swala. Anaweza akaswali swala ya alfajiri baada ya jua limechomoza, au asiswali kabisa. Ameamka anafanya homework, anakimbia anaenda shuleni, hajaswali swala ya alfajiri. Alafu kisha ukasema mtoto wangu ana akili sana, anapata hesabu 100 kwa 100, anapata English 100 kwa 100, au grade A au division 1, lakini haswali, ni tariku swala. Na maswahaba walikuwa hawaoni ukafiri wa mtu kuliko ukafiri wa mtu kuacha swala, ukafiri wa kuacha swala. Haiwezekani Muislamu wa namna hiyo akawa ni mtu mwenye busara, akawa ni mtu mwenye hekima, anatanguliza mambo ambayo sio ya lazima, au yanaweza yakawa ya lazima, lakini kuna cha lazima kuliko hicho anachokifanya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akaendelea akasema, wayalam anna shari'ata mabinaha, anakajua kwamba sheria ya Kiislamu imejengwa ala tahsili almasalihi wa takmiliha. Sheria ya Kiislamu imejengwa juu ya kuyaleta maslahi na kuyakamilisha, yani kufanya mambo ambayo yana maslahi na kuyakamilisha. Tumeamrishwa kuswali swala tano, lakini ili tuweze kukamilisha vizuri swala tano ikawekwa na adhana, adhana itolewe ili tukusanyike tuswali kwa jamaa, ndiyo kukamilisha maslahi ya swala. Akasema wataatilu lmafasidi wa taqliliha, na kuyabatilisha mambo yote yenye madhara. Ikishindikana kuyabatilisha kabisa, basi tuyapunguze. Kama dhara huwezi kuliondoa lote, basi lipunguze basi. Huyo huyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema inna labiba, hakika mtu mwenye akili mwerevu, idha bada, pindi inapodhihiri, min jismihi, katika mwili wake, maradhani mukhtalifani, maradhi mawili ambayo ni hatari, yanatofautiana maradhi hayo katika mwili wako. Mtu mjanja anasema dawa al-akhtara, atatibu lile lenye hatari zaidi, atatibu ugonjwa wenye hatari zaidi. Wewe una kensa, una malaria, unahangaika kutibu malaria wakati kensa inaenda kukuua. Huyu mtu ataangalia kile ambacho kinabeba mengine. Una mafua, unahangaika na mafua, kumbe unachoumwa ni malaria, unachoumwa ni typhoid. Tibu typhoid kwanza, usihangaike na mafua.
Ndugu yangu Muislamu, akamalizia maneno yake akiwa anasema wa illa, na kama sio hivyo, faman lam yuwazin, na yeyote ambaye hatotumia mizani hii, faman lam yuwazin ma fil fi'li wa tarki, yaliyoko kwenye kitendo kati ya kufanya au uache, faqad yada'u wajibati wa yafalu muharramati wa yara dhalika min alwara'i. Anaweza mtu akafanya akaacha jambo la wajibu na akatenda jambo la haramu, huku akiona kwamba huo ndio uchamungu, huku anaona kwamba huo ndio uchamungu. Wewe umeambiwa una kensa ya mguu na itaendelea kula mguu wote na mwili mzima. Daktari anakuambia bwana, tunakushauri tukate huu mguu ili tatizo lako liondoke, ubakiwe na mguu mmoja mzima na kiwiliwili kikiwa kizima, lakini utakuwa umekosa kisehemu cha mguu. Unasema wacha ile tu, wacha ile, hata kama inakula na macho na kichwa. Nasema huyu ni shetani, huyu ana uibilisi, hajatumia kuangalia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lenye madhara huwa kama huwezi kuyaondoa yote, basi yanatakiwa yapunguze, na usipofanya hivyo utaenda kuadhibiwa. Ndio maana imefika mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe na damu na vilivyo vibudu, lakini akakwambia ikifika mahala umekaa mahali huna chakula na unaona hapa naenda kufa, hakuna mbele yako isipokuwa ni kibudu, unaambiwa basi kula kidogo ili uendeleze uhai wako, usile ukabeba. Na usipofanya hivyo ukasema mimi ni mcha Mungu bwana, sili haramu, sili kibudu, utaenda kuadhibiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaenda kuadhibiwa kwa sababu hilo ni kosa ulilolifanya, kwa sababu nafsi ya mwanadamu inatangulizwa kuliko kilichoharamishwa. Nafsi ya mwanadamu ina maslahi makubwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kumbuka tunachokizungumza, adinu mabiniyu ala almasalihi, dini imejengwa kwa kuangalia maslahi ya mwanadamu, madhara kama alivyosema wadari lilqabaihi fi jalbiha wadari lilqabaihi, katika kuyaleta maslahi na kuzuia madhara. Na Sheikh Abdurrahman ibn Saadi akiendelea akisema fa in tazahama adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi, kukiwa na jamu ya mambo yenye manufaa yenye maslahi, basi tunaangalia lile lenye maslahi makubwa tunalifanya, tunakosa lile lenye maslahi madogo. Wadhidduhu tazahumul mafasidi yuqaddamu yurtakabu al-adna min al-mafasidi, na kinyume chake yanapokuja madhara mawili, mambo yenye kudhuru mawili, basi tunatanguliza lile lenye dhara dogo kukwepa lile lenye dhara kubwa. Hii ndio dini. Kinyume na hivyo sio dini, ni ujahili. Hii ndiyo dini. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunamalizia katika hotuba yetu ambayo inazungumzia adinu Mabniyu ala almasalihi fi jalbiha wa dari lilqabaihi. Dini imejengwa juu ya maslahi, dini imejengwa juu ya manufaa. Na kama kwenye Uislamu hakuna maslahi, basi hamna haja kuishi kwenye Uislamu. Kama hakuna manufaa, hamna haja ya kuishi kwenye Uislamu. Lakini kila mtu anaamini na anajua amechagua Uislamu kwa sababu dini ya Uislamu ina maslahi. Na haya tumeyajua kupitia nini? Maneno ya Allah aliposema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dinan, na atakayetaka dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, hatokubaliwa na hiyo dini yake, na siku ya kiyama atakula hasara, manake atapata mambo ambayo hakuyatarajia. Kwa hiyo mtu anayetaka maslahi aishi kwa maslahi hapa duniani na kesho akhera aishi kwenye Uislamu, aishi kwenye Uislamu. Wanawachuoni wanasema katika maslahi yanayoongoza kwenye ukubwa, hasa ulamaa wa fiqhi wanasema mambo matano ni muhimu sana. Mambo matano ni muhimu sana, na katika hayo mambo matano yenyewe pia yanazidiana katika umuhimu. Wakasema jambo la kwanza lisipokuwepo, yani maisha ya duniani yatayumba au yataharibika, na akhera pia itakuwa hakuna neema utakayoipata. Jambo la kwanza ni dini. Jambo la pili ni nafsi ya mwanadamu inatakiwa ilindwe na ihifadhiwe. Jambo la tatu ni kizazi. Jambo la nne ni akili ya mwanadamu. Jambo la tano ni mali. Haya mambo ukiangalia hata katika hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu atakayeacha dini yake, Mtume anasema mbadala dinahu faqtuluhu, atakayeacha dini yake, inakusudiwa dini ya Uislamu, auawe. Maanake ni kitu muhimu kuliko vingine vyote. Umeacha maslahi kwenye dini ya Uislamu, unatafuta maslahi wapi? Unaenda kuyatafuta wapi? Kwa hiyo dini ni namba moja. Imamu Al-Ghazali anasema laula ulamau la swara nnasu kalbahaimi, lau isingelikuwa wanachuoni wa Kiislamu basi watu wangekuwa kama wanyama, kwa sababu tofauti ya binadamu na wanyama ni elimu. Na elimu gani ya kumjua Allah na kujua sheria za Allah? Lakini kama wewe ni shujaa, hata simba ni shujaa. Kama wewe ni mkarimu, hata paka ni mkarimu. Kama wewe una nguvu, hata tembo ana nguvu. Lakini tofauti ya binadamu na wanyama ni elimu, ni maarifa ya kumjua Mola wake akamwabudu ipasavyo. Jambo la pili akasema ni nafsi ya mwanadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kuua nafsi ya mwanadamu ila kuwepo sababu ya kisheria, kama vile ambaye Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, enyi ambao mmeamini mmefaradhishiwa kisasi katika kuua, kwa maana anayeua na yeye anatakiwa auawe, na anayetoboa mwenzake jicho naye atobolewe, ili tulinde macho ya wengine. Anayemkata mwenzake sikio naye akatwe sikio, ili alinde sikio la mwenzake. Kwa hiyo nafsi inatakiwa ilindwe, lakini kizazi, kama wanaume watakataa kuoa na wanawake wakakataa kuolewa, nini kitakachoendelea? Ni kwamba hamna kizazi, hamna dunia tena.
Na ndio maana Allah akaamrisha kuoa na kuolewa, kwa sababu kuna maslahi, kuna manufaa ya kuendeleza dunia kuwepo. Lakini jambo la nne ni akili ya mwanadamu. Akili ni kitu muhimu sana, na ndio maana katika baadhi ya misemo unasema al-aqlu salim fil jismi salim, akili iliyo salama ni ile ambayo iko kwenye mwili salama. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu ili ulindwe unategemea sana akili ya mwanadamu. Kuulinda mwili wa mwanadamu na hatari na vitu vibaya unategemea akili ya mtu salama. Lakini akili salama nayo inategemea vyakula unavyokula ni vyakula salama ili akili ibaki salama. Huwezi kukuta akili salama kwa mlevi, huwezi kukuta akili salama kwa mla mirungi, kwa mvuta bangi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayuha nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni vilivyomo ardhini, sio vyote, lakini vile ambavyo ni halali na vizuri, vinawapa protini, wanga, vitamin na vinginevyo, lakini sio vitu ambavyo vinaenda kuharibu akili yako. Na haya yote yanayotengenezwa sasa hivi, baa zimewekwa nyingi. Shuhudia mahala kunapokuwa na baa nyingi, utakuta vibaka pia vingi na wahuni wengi, kwa sababu akili zimeharibiwa. Mwisho kabisa wakasema mali, na Mwenyezi Mungu ameweka sheria watu watafute mali kwa njia za halali, na mtu akiiba akatwe mkono kwa ajili ya kulinda mali. Lakini leo tunashuhudia watu wanachoma mali za watu. Ni kupoteza uwezo wa kufikiri. Unachomaje mali ya mtu? Unachomaje mali na makosa gani? Na ni katika watu ambao wanatakiwa kuadhibiwa ni pamoja na kuharibu mali, hata kama ni ya kwako, acha ya mtu. Hata kama ni mali yako kaiharibu, utaadhibiwa, kwa sababu ile ni amana umepewa na Allah. Mungu amejalia mali qiyamu linas, watu waweze kusimamisha maisha, wanatakiwa wawe na mali. Mali ni nyenzo, ni kiwezeshaji, kama barabara, kama gari. Unapanda unaenda Magugu, unaenda Babati, unatumia gari unafika, lakini sio lengo yetu unatafuta ukae kwenye gari. Mali inatufanya sisi tufikie lile lengo la kuumbwa kwetu sisi. Nani anaweza kuvaa hajawa na pesa? Nani anakula hajawa na pesa? Hizi ni nyenzo za kutufanya sisi tuendelee kuishi. Lakini kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu kwa kumalizia ni dini. Ndio maana maswahaba walipigana jihadi, wakatoa nafsi zao, wakatoa mali zao ili kunusuru dini ibaki hai. Kwa hiyo inapofika mahala dini inachezewa, sisi tuko hai, ni wakati ambao unatakiwa wewe utumie Uislamu wako kutetea dini yako, lakini usitumike kwa matumizi mabaya ya wanasiasa, usitumike kwa matumizi ambayo sio sahihi. Utaenda kuulizwa siku ya Kiyama, hii nafsi uliitoa kwa sababu ipi hasa? Kwa sababu masahaba walikubali kukatwa viungo, masahaba walikubali kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu dini ndiyo ilikuwa inakataliwa, dini ndiyo ilikuwa inakataliwa. Kwa hiyo Muislamu yoyote haruhusiwi kusababisha nafsi yake kutoka bila jambo la kisheria ambalo amelipitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio vinginevyo kutafuta maisha ya kidunia eti dunia yetu mali hatuna, sisi ni maskini, watu wanatawala wanajitawalisha. Hata ukapewa dunia yote, kwani utashiba wewe? Hata ukapewa dunia yote umeshiba? Kwani hautokufa? Haya, leo umepambana, unatafuta mali, unatafuta haki ya kupata mali, umeuawa. Kwa Mungu hujafanya chochote.
Unaenda kaburini unakutana na malaika, unapata mkongoto mpaka siku ya Kiyama. Wewe utasema eti mimi nilikuwa shujaa. Shujaa wa nani? Kwa hiyo maslahi tunayahitaji, lakini hakuna chenye maslahi kwenye dunia hii kama dini yako na mwili wako. Unatakiwa namba mbili, uulinde mwili wako, usipoteze uhai wako kwenye mambo ya kipuuzi. Utawala wa duniani umelenga dunia. Ingekuwa ni utawala wa kidini, utawala wa kidini unalenga mambo mawili. Unalenga kusimamisha dini ya Kiislamu na dunia yetu. Na ndio maana katika dunia hii wanaotakiwa kutawala si watu wenye dini, kwa sababu sio malengo ni dini pale inaenda kusimamishwa. Ukishafahamu malengo utajua nyenzo. Ukifahamu wewe unasafiri unaenda wapi utajua upande nini. Utawala kama ungekuwa unataka kusimamisha dini ungetumia watu wa dini, lakini kwa sababu utawala hautaki dini, unataka dunia, ndio maana wanaowekwa ni watu wenye dunia. Wewe utaonekana haufai kwa sababu wewe una dini, na wala sio lengo. Wewe hawahitaji watu wenye dini. Huku sio dini tunatafuta, huku ni dunia. Kwa cha msingi sisi tunachohitaji ni amani iwepo, tuendelee kumwabudu Allah, tutekeleze ibada, lakini isiwe mali ndio ikawa inatupeleka sisi tutoe uhai wetu wakati dini yenyewe hatuna. Yaani tunagombanishwa na serikali na tunaambiwa sisi ni maskini kwa sababu ya watu fulani, tuamue kutoka kufuata hisia zetu ili tupoteze uhai wetu na dini yenyewe hatuna. Leo sehemu ngapi madrasa hakuna, mwalimu wa madrasa hakuna. Wewe unagombana unataka eti nani atawale? Alafu atakufanyia kipi? Ni nabii. Unataka kumweka nabii? Na nabii sasa hivi akija hawezi kutawala kwa sababu atauawa. Watu walioko sio watu wa kutawala na nabii. So Mwenyezi Mungu ana hekima zake, kila zama zina watu wake. Adinu mabniyun ala almasalih, dini imejengwa juu ya maslahi. Na ole wake mtu ambaye anafanya jambo lenye maslahi madogo akaacha lenye maslahi makubwa. Na ole wake mtu ambaye atafanya madhara makubwa kwa sababu ya dhara dogo. Tambua Muislamu, akili yako, dini yako ni mtaji mkubwa sana, usiutumie vibaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde sisi na kizazi chetu na atuhifadhi tuweze kufanya yale yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansurna wansurul muslimin. Allahumma ansurna wansurul muslimin fi kulli makani ya rabbal alamin. Fi kulli makani ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salat.